Ni Front Page Recap. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika fursa zazidi kufunguka uongozi wa Rais Samia, kiwanda kikubwa cha chuma kujengwa Dodoma, ujenzi kukamilika ndani ya miezi 15 kuanzia Julai 2026, ni uwekezaji wa zaidi ya bilioni 600, ajira 1500 kuzalishwa. Zaidi ukurasa wa 4. Rais Samia kupokea gawio Juni 30 Ikulu. Mbunge ataka orodha wafugaji 88 wenye vitalu. Italia yaonesha nia uwekezaji biashara ya kaboni. Polisi kuwachukulia hatua wanaokiuka maadili ni katika ukurasa wa pili. TASHICO LMC waingia makubaliano ya usafirishaji. Dola ya poromoka baada ya makubaliano, ukurasa wa 19. Na IHPS na changamoto za utambuzi wa mapema na matibabu nchini ipo katika ukurasa wa 16. Zanzibar Leo limeandika mwaka mpya wa Kiislamu, Dr. Mwinyi ahimiza wananchi kusaidiana, sanjari na habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu yaliyofanyika katika Masjid Jumuiya Zanzibar. Serikali yapunguza asilimia 90 migogoro ya ardhi, habari ukurasa wa tatu. Serikali yatakiwa kudhibiti mfumuko wa bei ni katika ukurasa wa pili. Iran Marekani zafikia makubaliano usitishaji vita Juni 19 kuwekeana saini, na baraza la wawakilishi wafurahishwa ongezeko tozo bidhaa za mapambo. Mwananchi Tanzania limeandika wabunge wagusa matobo ya bajeti, walia na kodi mpya za pikipiki, magari chakavu, wakisema ni kuongeza umaskini kwa vijana. Muhongo ataja sekta za kuibeba Tanzania, kamati ya hofia utekelezaji. Habari ukurasa wa nne. Daladala zaondolewa kiaina njia ya Mbagala kupisha mwendo kasi, ukurasa wa pili. Watoto familia moja wauawa kinyama ni katika ukurasa wa tatu. Simulizi ya Kiza ilivyomkwepa Mbowe na kutua kwa Zitto ni katika ukurasa wa 18. Gereji biashara vyuma chakavu pembezoni mwa barabara marufuku. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika SGR mwarobaini foleni malori da mzigo wa makasha 50,000 kusafirishwa kwa siku. Zaidi ni katika ukurasa wa pili, sanjari na habari picha ikimwonyesha mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania Plasduce Mbossa sambamba na mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Abed Gallus wakiwa na kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC ilipofanya ziara katika bandari hiyo juzi kujionea utendaji kazi, maendeleo ya huduma za utekelezaji wa maboresho yanayoendelea. Bunge laitisha miradi ya PPP iliyokwama, lataka maelezo kampuni za simu kutouza hisa kwa umma. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Aweso aomba radhi kupiga kambi Mwanza ni katika ukurasa wa tatu. Zanzibar kupumzika kesho mwaka mpya wa Kiislamu. Serikali yaonya wanaotengeneza madanguro ni katika ukurasa wa nane. Watoto watatu waliopotea wakutwa wamenyongwa porini, ukurasa wa tatu. Uwekezaji wa umma tegemeo dira 2050, hii ipo katika ukurasa wa nne. Na ndani serikali yaondoa kanuni 370 kikwazo cha biashara uwekezaji. Mwanahabari gazeti bora limeandika taasisi za umma kukabidhi gawio Ikulu Juni 30, 2026. Tukio hilo limeelezwa kuwa la kihistoria katika usimamizi wa mali na uwekezaji wa serikali kwa kuwa linatoa fursa ya kuonesha matokeo ya uwekezaji wa umma kwa wananchi. Soma ukurasa wa tatu. Serikali kuongeza nguvu uhifadhi wa faru mweupe wasitoweke. Mwenyekiti Machinga Taifa asema wamachinga tunasimama na Rais Samia kulinda utulivu nchini. Soma ukurasa wa tatu. Serikali yazitaka shule binafsi kuunga mkono mageuzi ya elimu ni katika ukurasa wa pili. Na Chalamila aagiza hatua kali dhidi ya uchafuzi majengo chakavu da. Mhanza Enterprises Wanauza viatu vya aina tofauti, ukihitaji vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Kuna viatu kama vile gumboot, moccasin, sandal za aina tofauti za kike na za kiume, viatu vya shule, njumu, vibajaji pamoja na yebo yebo. Wanauza kwa jumla na rejareja, bei zao ni rahisi sana. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86.